Kitendo cha mimi kutoa kukaa kwa muda kiasi bila kutoa nyimbo mara kwa mara, kwanza kabisa ningependa ujue jinsi gani nimejibrand before. Nilipokuwa nikifanya mziki wangu nilikuwa siwezi kutoa nyimbo mara kwa mara, ila kuna wasanii wachache duniani walikuja wakaharibu jinsi ya ile game range ya kutoa mziki. Mziki unahitaji uwe na thamani kidogo. Thamani ya mziki inapanda vipi? Thamani ya mziki inapanda kwa kuhit na kukaa muda mrefu. Umeelewa? Kukaa muda mrefu na kusikilizwa na kupendwa. Umeelewa? It means kwamba fikira yangu na kipaji ambacho niko nacho, mziki wangu unaweza ukafika mbali kwa kukaa muda mrefu katika charts. Umeelewa? La pili, sio sawa kutoa nyimbo wakati ukiona watu wameshaanza kuizoea nyimbo ambao wamerelease sasa hivi, alafu labda useme in 2 weeks utoe nyimbo nyingine. It means kwamba tayari unawafrustrate watu kwa sababu tayari walishaanza kupenda ile ya mwanzo. Ukitoa nyingine wanaachana na ile, wanapenda nyingine. Umeelewa? Sasa kama wewe mtu mmoja unaua bidhaa yako ambayo umeintroduce sokoni. Kwa mfano, leo ninatoa simu ya aina ya Alikiba. Mimi brand yangu inaitwa Kings. Kings wametoa simu inaitwa Alikiba. Sawa? Alafu ukiwa na hiyo simu ya Alikiba, yani wewe ndio hatari ya mjini. Fitch. Alafu sasa watu wananunua. Wale watu ambao watakaoonekana kuwa hatari, mimi nikiwa na simu ya Alikiba na kuwa mbaya sio masiara. Yaani ndo naogopeka, nina heshima. Alafu in 2 weeks unatoa simu nyingine tena, unaanza kuambia kwamba bwana, hii brand ya KingsMusic wametoa tena simu nyingine inaitwa Chidi. Ha? Sasa mtu anaanza kufikiria hiyo kuwaje? Mimi nimetoka kununua juzi tu simu ya leo kuja na hii hapa sasa hela. Umeelewa? Kwa hivyo kwanza kabisa unajifilisisha wewe mwenyewe. Alafu vile vile watu wanakuzoea, wanakuwa hata ukitoa nyimbo huonekani mpya. Umeelewa? Kwa hivyo talent na hiyo duration ya time ya kuacha ina matter. Sio kwa sababu sifanyi tu muziki kutoa kila kitu back to back. Naweza kufanya, na nikifanya hivyo wanaambia naleta fujo. Naweza mimi kufanya kwa sababu na nyimbo 32 nilisema. Zote ziko store. Nachagua. Alafu vile vile zinaongezeka. Nichukue swala la mwisho.